Mnazongwa au mnajizonga wenyewe? Maana tumekuwa kama mbuzi. Mbuzi unamtafutia mahala hapa majani yapo, ukaenda keshajizonga na mti kakana, angalau wazunguke tu upande wa hivi, si aliingilia hivi, hata kujizongoa hawezi. Utamkuta tu kakaa pale pale, majani yapo hayapati na umemkuta na njaa.
Na ndio maana nikakuuliza wewe, kila siku na upeo wake, lakini hakujibu. Huwezi muuliza mtu kila swala.
Mimi labda nisizunguke sana, nitoe mfano tu wa kimantiki. Nitoe mfano wa kimantiki. Kwenye Qur'ani Allah amesema wayasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil ahilla. Allah anamwambia mtume wake, watu wako wanakuuliza kuhusu hii mwezi kubadilika badilika, sababu ahilla ni jamu ya neno hilal. Akaambia kul, waambie hiya mawaqitu linnasi wal haji, huu mwezi kubadilika badilika tofauti na jua. Nadhani tumepita hii aya kwenye Suratul Baqara. Kasema wameuliza kwa sababu mwezi uko duara na jua liko duara. Mbona jua kila siku likichomoza linachomoza duara lake kamili na linatua na duara lake kamili? Kwa nini mwezi unaanza mwembamba, unakuwa unaongezeka mpaka unatimia, ukisha unapungua pungua mpaka mwisho? Wakaambiwa mwezi umewekwa kwa ajili ya kipimio cha nyakati na kujua ibada zenu za musimu kama hija. Tarehe yetu tunapima kwa mwezi mwandamo. Mitume wote walikuwa wanapima tarehe kwa mwezi mwandamo, sio kwa kutumia solar calendar, ni lunar calendar. Umenifahamu vizuri mpaka hapo? Sasa kama mwezi ndo unatumika kipimo cha kupima tarehe zetu na kujua misimu yetu ya ibada, inamkinika vipi watu walio katika iklim moja wakawa na tarehe tofauti ndani ya siku moja? Nisikilize kwa makini. Sisi na Saudia leo lini hapa Unguja? Jumanne. Saudia leo lini? Inamkinika siku moja iwe na tarehe tofauti wakati mwezi ndo kipimio cha tarehe? Ingelikuwa mtume yuhai, Allah akatuwekea mpaka leo, makao yake makuu yako Madina, au tuseme karudi kwao yakawa Maka. Na wakati kama huu wa teknolojia, zamani ndo ilikuwa angalau watu mpaka wasafiri ndo wapeane taarifa, lakini wakati kama huu atutangazie mwezi umeonekana eneo fulani, leo siku fulani, kwa hiyo kesho siku fulani itakuwa ni mwezi mosi. Tungelisema hiyo ni tarehe ya kwake huko, si kwetu tuna tarehe yetu. Kuna kipindi fulani Uislamu ulipofikia umestawi, umefikia climax, thuluthi mbili za dunia zilikuwa zinaongozwa na Uislamu na kiongozi ni mmoja. Kwa mfano wakati wa Amiri al-Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz makao yake makuu yeye yalikuwa hayako Madina, yalikuwa yako Sham, hii tunayoita sasa hivi Syria. Nafahamiana? Yuko Sham pale. Dola yake ilikuwa upana wake ni kutoka mashariki ya mbali hizo akina Indonesia mpaka magharibi ya Afrika, hizo Mauritania na nini. Upana huu wote ilikuwa ni dola ya Kiislamu inaongozwa na kiongozi mmoja. Urefu wake kutoka kwenye mipaka ya Siberia kwenye nchi za Urusi huko mpaka kusini ya Afrika huko, maana huko tena ni bahari. Kote kulikuwa kuna Waislamu na kiongozi ni mmoja, yuko Sham. Sasa ikiwa kama mwezi ukiandama unategemea maeneo ya watu na nchi nzima ndo iko kama hivyo, huko kote kuna magavana wakuu wa mikoa, rais wao yuko Sham.
Kama siku moja ina tarehe tofauti, kumbukumbu za kiserikali zinatunzwa kwa tarehe gani? Kivipi zingetunzwa? Unanifahamu vizuri? Lakini unanifahamu vizuri? Tatu, mfano wa tatu, hizi tarehe za kizungu za kikafiri, mbona tukiambiwa leo tarehe fulani, tarehe mosi mwezi wa 5, May Day, dunia nzima, tunajua kwamba wengine mchana wengine usiku. Kwa nini hii ina uniformity? Ya Kiislamu tu ndio ishindikane. Kwa hiyo kuna watu wana interest zao wao wenyewe, wana maamuzi ya ajabu, lakini kwa mtazamo wangu mimi tunaweza kuwa na tarehe moja dunia nzima, pamoja na ikhtilafu za matali, wengine usiku wengine mchana. Sasa hivi hapa kwetu saa 11 tunaingia 12. Wengine sasa hivi ndo saa 12 kwao ishafika. Wengine sasa hivi saa 1 ya usiku. Wengine sasa hivi saa 8 ya usiku. Lakini kuna mahala siku inapoanzia. Umenifahamu? Kwa sababu dunia siko hivi. Na jua si linamulika kama hii hapa maiki. Upande huu unaoangaziwa na jua ukawa sawa sawa na jua ndo saa 6 ya mchana. Kwa hiyo hapa ndo saa 6, upande huo huko utakuwa magharibi, huku ndo itakuwa mashariki. Maana jua ndo linachomoza, dunia inaenda hivi. Kwa hiyo pale panapoanzia siku, wakiuona au wakisikia jua likitua, ndo wanaanza magharibi yao. Na mwingine wote magharibi yao inafika, ikifika ndo wanaanza magharibi yao. Na tarehe ndo hivyo hivyo. Sijui kama umenifahamu vizuri. Maana hilo somo linahitaji tupate masaa 3 4, tuje na facts za kijiografia na facts za kiastronomy, na pia wengine hatujaenda shule hatutofahamu. Sasa basi ukisikia adhana na wewe swali tu hapa. Hatuendi hivyo. Sio hoja hizo. Hoja tunatakiwa tuwe na uniformity. Ingelikuwa Allah katukirimu kuwa na kiongozi mmoja wa Islamu, hili swala lingewezekana, dola ndio ingesimamia. Lakini sasa hivi tuko Shia, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa hiyo kama tunafata ahzab, watu wanakwenda na hoja za makundi yao. Mmenifahamu? Kwa hiyo usizungumze na ushabiki ushabiki ndani ya mambo ya imani. Sema wale wana kalenda, una ushahidi? Kinachoharibu ni hayo mambo ya umini, anani. Na haya mara nyingi yanatokea kwenye watu wanaopenda dunia. Watu wa dunia, na kwenye masala ya siasa zao, tofauti za kisiasa ndio zinawafanya wale ni wale na sisi ndio sisi. Lakini kwenye dini hatuendi hivyo. Wallahu a'lam. Tarehe ni moja tu. Na hadithi mbona tunasomewa nyingi? Kwa mfano siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Sasa sisi Tanzania tuna Arafa hapa. Arafa yetu si elimu. Jumapili watu ndo sikukuu wanachinja. Ndio. Jumapili sikukuu watu wanachinja. Jumapili hiyo hiyo sisi tunasema ndo Arafa yetu. Siku hiyo hiyo moja kule tayari sikukuu. Ina maana hata na ile Ramadhani Lailatul Qadri Jumapili ndo tuseme imekuja Lailatul Qadri. Wengine mwezi wao hiyo siku ya pili na wao waletewe yao, na tunaambiwa ni siku moja tu. Unanifahamu? Allah anazileta ngapi hizo Lailatul Qadri? Kwamba wapelekee kila watu yao kwenye kisahani. Tunapaswa kuwa na uniformity kwenye masala. Kiimani tuwe hivyo. Tena mambo mengine ni ya ushabiki. Wallahu a'lam.